Bwana Yesu asifiwe. Chukua kalamu yako, kitabu yako, na ninajua kwamba Yesu atatenda kwa ajili ya kila mmoja. Basi neno la Mungu siku ya leo ni kuhusu the fear of God. The fear of God. Watu wameacha kuogopa Mungu, wakaanza kuogopa wanadamu. Wengine wanaogopa wazazi wao, wengine wanaogopa bosi yao, wengine wanaogopa wachungaji, wengine wanaogopa walimu, lakini hawaogopi Mungu. Manake wakati unapoogopa Mungu, huo ni mwanzo wa kuinuliwa, ni mwanzo wa Mungu kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiogopa mwanadamu, basi shetani anaweza akapata nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kule nje utatenda mambo haistahili. Ukisema mchungaji hayuko karibu, ukisema mshirika fulani hayuko karibu, ama mzee wako na mke wako hawako karibu, sasa hiyo unatenda kile hakistahili kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha unaogopa mwanadamu, lakini si Mungu. Kila kitu unachokifanya kule ambacho hakistahili mbele za Bwana, na hauwezi ukatenda mbele ya mke wako, mzee wako, mbele ya mchungaji, mbele ya wazazi, mbele ya bosi yako, mbele ya watu wengine, basi hiyo ni dhambi. Sema amen. Na unamkosea Mungu. Hicho unachotenda hakistahili ni kumaanisha unaogopa wanadamu, lakini huogopi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi the fear of God. Key text iko Proverbs chapter 9 verse 10. Methali mstari wa 9, kifungu cha 9 mstari wa 10. Methali kifungu ni cha 9 mstari ni wa 10. Neno la Mungu inasema namna gani? Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Basi kumjua Bwana ni mwanzo wa hekima katika maisha yako. Kumwogopa Mungu ama kumcha Mungu haimaanishi kwamba uwe muoga. Uwe na ile uoga ya kuogopa kuomba Mungu, kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuogopa Mungu, number one, ni kumheshimu Mungu. Respect for God. Deep respect for God. Unamheshimu Mungu. Hiyo ndio kumcha Mungu, ndio kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wakati unamheshimu, basi ni kumaanisha unamuogopa na unampenda, unamcha Mungu. Ya pili ni kutamani kukalia utakatifu. Reverence for his holiness. Ni vizuri ujue yeye ni mtakatifu na utamani na wewe kuishi katika utakatifu. Ya tatu, obedience to his word. Kusikia, kutii neno lake, kutii neno la Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Manake watu wengi wanasema wanaogopa Mungu, but hawamheshimu Mungu, hawakalii utakatifu, hawafuati neno lake, hawataki kutii neno la Mungu. Wanaishi maisha ya kurekebisha Biblia. Unajua kuna watu wa kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jambo fulani limekataliwa, unaanza kulinganisha na lingine kwa verse tu ya Biblia, ndio at least ikuveve. Ndio maana unaona kuna wachungaji wanakunywa pombe, maana kuna verses wamechukua kule katikati wakaziweka pamoja ziwafeve.
Kukunywa pombe. Manake wanasema Yesu alitengeneza nini? Divai. Wanasema nini? Nuhu akafanya nini? Sio alikunywa pombe akapewa sijui. Yaani takataka mingi wanaunganisha pale ndio wakuwe na veva ya kunywa pombe, ambapo neno la Mungu limekataa watu kukunywa pombe, na wanasema walevi wote hawataona mbingu. Sema amen. Hawezi wakaona, na ni neno, si mimi. Mimi siwezi kuwapo kujaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wengi hawataki kutii neno la Mungu vile inavyosema. Wanafanya mambo yao wakiondoa vitu fulani kwa Biblia. Nao neno la Mungu sema atakayeongeza chochote katika neno la Mungu ama katika Biblia, neno la Mungu, ataongezewa mapigo, na atakayeondoa chochote kwa neno la Mungu, na yeye kwa ule mti atafanya nini? Ataondolewa. Sema amen. Ya mwisho, hatred for sin. Wakati unaogopa Mungu lazima uwe mtu wa kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hiyo imeruhusiwa uichukie kabisa. Uwe hutaki kuiona dhambi, uchukie dhambi. Haleluya. Na ukichukia dhambi hautaitenda, utaikataa. Unajua hii ni dhambi, unajua ile ni dhambi, Kufanya mambo ya umalaya ni dhambi, wizi ni dhambi, uongo ni dhambi. Yaani uchukie dhambi, manake watu wengi hawachukii dhambi, wanaipenda sana. Na dhambi ni tamu. Dhambi, unapotenda dhambi ni tamu, lakini ukishatenda baadaye ni kilio, mahangaiko na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wamekataa kuokoka kwa sababu wapate nafasi ya kutenda dhambi. Hata wengine wanasema tu live, wanasema mimi wacha kwanza niamue kwa moyo wangu nisije nikadanganya Mungu. Maanake anajua vizuri anatenda dhambi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. So mtu yote ameokoka anastahili kuchukia dhambi, ndiposa Mungu apate nafasi kwa maisha yako, na hiyo ni njia ya kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi hutenda dhambi wakisema kuna neema. Watu wengi wanapenda kutenda dhambi wakisema sijui kuna neema. Wacha tusome hapo. Tusome hapo Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wa 13 na 14. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kuogopa Mungu ni kumheshimu, to honor him in our thoughts, words and action. Kila kitu unachokifanya ndio, yani ukiogopa Mungu kwa kumheshimu, kumuogopa, yani kuhonor him kwa mawazo, kwa neno na by action, kila kitu unachokifanya. Manake wengi wanasema wameokoka roho, Mungu anatazama roho, lakini atazami nini? Mwili. Si wengi wanasema hivyo. But if you are acting, when you are doing something, unafanya na nini? So unafanya na mwili. Hata kama Mungu ataangalia moyo wako, ataangalia na wewe unafanya nini, unafikiria nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mavazi unastahili kuheshimu Mungu na mavazi yako unaofaa, kile unachofaa kwa mwili wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu inasema hivi, Mhubiri 12, 13, 14. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo ipasavyo mtu ushike amri zake. 14.
Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Kwa hivyo kumwogopa Mungu ni wakati unapofuata njia zake, unashika amri zake. Manake hivyo ndivyo inavyostahili. Amri zake ni gani? Yesu alijumulisha kuwa upendo. Usiue, usizini, usiibe, usiabudu miungu mingine na mengine mengi, lakini ikajumulishwa kwa upendo. Manake ukimpenda Mungu na wewe utatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu hajakuja kuondoa amri moja, amekuja kuzitia nguvu. Haleluya. Hizo amri zote, chochote kimeandikwa kwa Biblia kimekuja kutiwa nguvu, ndiposa Mungu apate nafasi ya kukubariki. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema Mungu ataleta hukumu kila kazi, ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya, ataileta wazi. Yale uliongea kwa siri kuhusu mwenzako, kuhusu wachungaji, kuhusu washirika, kuhusu wazazi wako, everywhere, kile uliongea na kufanya kistahili kitakuja kuletwa wazi na kiwekwe kwa hukumu. Sema amen. Matendo yako yanastahili kuwa yanaofaa mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanatendanga mambo ya siri, hasa wakati ule tunasema oh, usivae trouser kama we ni mwanamke, mwanaume usivae skirt. Kumbukumbu la Torati 22:5 inasemaje hapo? Hiyo ni ya kuongezea tu, haikuwa, lakini nimeona ni vyema nitamke kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu inasema Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi ya pasao mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila chochote, a woman shall not wear anything that pertains to a man, nor shall a man put on woman's garment. For all who do so are an abomination to the Lord your God. Hello. Naongea kuhusu wale wanafanya hizo wakiwa wamejificha. No, unastahili kuheshimu Mungu na mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. The first trouser kushonwa kwa Biblia ilipewa wanaume walikuwa wanaingia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akaamurisha washonewe trouser kwa ajili ya kuingia kwa madhabahu. Na haikushonwa ndio ivaliwe na wanawake, ilishonwa ivaliwe na hao. Sema amen. Ndio maana mwanamke akivaa trouser anakaa sura mbaya, na akivaa skirt vizuri, ambayo si fupi pia sana, anakaa vizuri. Sema amen. Na hiyo ni njia moja ya kuheshimu Mungu. Kuna watu hapa hata wanavaa vinyaza kwa nyumba zao wamejificha, hasa wasichana wana test vile wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Vinyaza na trouser. When you are doing it, Mungu anafanya nini? Si mchungaji, mimi usiniongope. Hata ikiwezekana kuja nayo kwa kanisa, wacha kuniongopa. Haleluya. Kama ni lazima ufae, na kama si lazima wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. So kuogopa Mungu inaleta hekima mbele za Bwana. Manake watu wengi wako na knowledge but they don't have wisdom. Knowledge wanayo, PhD, ha? Unasikia madokta ama no. But wisdom, hekima hakuna. Hakuna kitu. Manake hawaongopi Mungu. Mtu yote haongopi Mungu hana hekima ya Mungu. Hakuna, hata usome na uwe bilionea ama trilionea, bila kuogopa Mungu it's nothing. Because tukifika kule lazima kila goti litapiga mbele za Bwana, na utasema I was a billionaire so I'm not supposed to kukaa na huyu ambaye alikuwa anaishi kwa kijiji.
Unajua sasa tukifika kule kiburi itainuka kidogo, anze kusema sasa si mimi nilikuwa naishi Lavington. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna hicho. Yule alikuwa anaishi kijiji, yule alikuwa anaishi sijui wapi, wote tutapiga magoti tukifika kule juu mbinguni, na kila kitu mtu alichofanya kistahili basi kitawekwa wazi na hukumu itatokea wakati ule. Sema amen. That's why we should fear God, manake tukiogopa Mungu tuko na hekima yake, tuko na hekima ya Mungu na analeta baraka kwetu. Sema amen. Haleluya. So kuogopa Mungu, unastahili kuweka Mungu kwanza na umwambie akupe direction. Yeah. Hata wakati mambo yako mangumu ndio unamuita akupe njia, manake Mungu ni mwenye hekima, na hiyo ndio hekima ya Mungu. Wakati mambo unaona yakiwa mangumu, usianze kulialia huku na kule, mwite Bwana, kataa uoga in the name of Jesus. Hallelujah. Wacha tuende pale Genesis 39 verse 9. Tunaenda kumaliza. So leo mimi nafundisha, kama mjui kufundishwa ndio hiyo sasa. Mimi nafundisha leo kwa sababu ujue njia ya kumwogopa Mungu. Neno la Mungu inasemaje? Tunaongea habari ya Joseph. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Joseph feared God and he refused to sin. Joseph aliogopa Mungu na akakataa kufanya dhambi wakati ule mwanamke alitaka watende dhambi. Sema amen. Kwa hivyo kuwa na kuogopa Mungu itafanya usitende dhambi, ukatae dhambi, na shetani asije akapata nafasi kwako. Sema amen. Zaburi 36, Zaburi 36. Andika yote hapo. Najua kwa sababu gani napeana hizi verses zote, na ninajua Yesu atatenda katika maisha yako. Mungu ana uwezo wa kunipa verse moja nihubiri nimalize, lakini nataka usaidike zaidi. Zaburi 36 1-4. Kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Watu wengi wakitenda dhambi wanasema hakuna hofu mbele ya Mungu. There is no fear of God before his eyes. Hawaogopi Mungu. Kwa nini wanasema ongopi Mungu? Maana wanasema Mungu ni wa neema nyingi, anatupenda, Mungu atatusamee tu, hata tukitenda dhambi si ni wanadamu tu, Mungu atatusamea. So watu wanakuwa waongopi Mungu wakati wanaenda kutenda dhambi. Kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa potofu wake, hautaonekana hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na ila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kwa hivyo ni kumaanisha yule haogopi Mungu hana nini? Simseme kwa sauti. Hana nini? Akili. Si mimi nimesema nini? Yeah? Maneno ya kinywa chake ni uovu na ila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Hatendi mema, hana akili kwa sababu haogopi Mungu. Na si ile ya kule. Yeah? Si ile ya Kalonzo ati. Hii ni ya Mungu. Sasa naongea habari ya Mungu. Sema amen. Hiyo ya siasa hana akili. Mimi naongea habari ya ule ambaye hana hekima ya Mungu. Hana nini? Hana akili. Sema amen. Waza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Yeye hachukii ubaya, anawaza mabaya. Hao ni wale watu wanafanya ambao hawana fear of God, hawaogopi Mungu, ndio anafanya yote. Sema amen. So fear of God brings blessing. That is Psalms chapter 128 verse 1. Psalms 128 verse 1.
Heri kila mtu amchaye Mungu aendaye katika njia yake. Aha. Taabu ya mikono yako akikata, ila utakuwa heri na kwako wema. So neno la Mungu inasema blessed is everyone who fears the Lord. Kuna baraka kwa kumwogopa Mungu. Usipokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Si anga ya baraka ifunguke sasa kwa ajili ya kumwogopa Mungu. Haleluya. Methali 14:25. Methali 14:25 ya mwisho Methali chapter 14 verse 25. Verse 25. Neno la Mungu inasema hivi: shahidi wa kweli uponya nafsi za watu, bali atoe uongo udanganyo. Yes. Yeah. A true witness delivers souls, but deceitful witness speaks lies. Kimbilio, kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. In the fear of the Lord is a strong confidence, and his children will have a place of refuge. That means wakati unaogopa Mungu utapokea confidence na Mungu, utapokea confidence katika maisha yako, utapokea ulinzi. Ni mahali pa ulinzi katika hiyo confidence. Kuwa na confidence na Mungu, basi Mungu anaachilia katika ile confidence, kumaanisha utapata baraka, utapata ulinzi, kuna kupiganiwa na kuna kutetewa na Mungu kutenda mambo makubwa kwa ajili ya kumwogopa Bwana. Hivyo basi Yesu amenituma siku ya leo kwa ajili ya watu wa Mungu wakamuogope bila kutenda kile kistahili. Wakati wamejificha, wakati wako kando na watu wengine, wakati wako kando na nyumba ya Bwana, wakati wako kando na wachungaji wanatenda kile kistahili, lakini mbele ya wanadamu wanafanya kile kinastahili. Basi Mungu amesema wakati wote tukamuogope, mahali popote utakuwa atakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo hako hapo, hata ukijificha chini ya meza hako hapo, anakuona. Hivyo basi kwa ajili ya kuonyesha ya kwamba unamuogopa Mungu, tenda kinachostahili. No, pale kunazo baraka, kuna kuinuliwa, kuna neema Yesu kutawala juu yako, kuna ulinzi. Wachawi watajiinua lakini hawatafanikiwa kwa sababu una ulinzi wa Yesu Kristo. Supokee hiyo neema in the name of Jesus, neema ya kubarikiwa, neema ya ulinzi, neema ya kutetewa. Mahali popote utakapokuwa, Mungu akawe pamoja nawe, hakupiganie, hakutetee. Pokee confidence zaidi kwa ajili ya Bwana hawe katika maisha yako. Sema amen. Ukiogopa Mungu hautaogopa vitu vya dunia, hautaogopa shida, utajua Mungu ako pale kutatua hiyo shida. Wakati unaogopa Mungu utajua ya kwamba Yesu ako pamoja nawe, utakuwa na hekima. Haleluya, utakuwa na hekima ya Mungu. Watu wataweza sema ya kwamba wanaona ni kama mambo inaenda vibaya, lakini kwa ajili ya hekima ya Mungu basi unajua kuna jambo Yesu anaenda kutenda. Haleluya. Kwa ajili ya kuondoa hiyo shida, kwa ajili ya kuondoa hiyo matatizo, kwa ajili ya kuondoa hiyo mahangaiko. Simama mbele za Bwana ili atende makuu katika maisha yako. Haleluya. Simama, mwambie Yesu akupe neema ya kumwogopa, neema ya kumwogopa, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Hivyo basi Yesu anapenda watu ambao wanamheshimu, watu wanasoma neno, watu wanakubali kutii neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapenda ambao wanachukia dhambi, watu ambao hawafuati njia za Mungu. Hiyo ndio njia ya kumwogopa Mungu. Si wakati ule uko peke yako unatenda kila kistahili. Hapo hakuna neema hakuna kuogopa Mungu hapo. Wakati unatenda kila kistahili, wakati umejificha, hapo huwezi kumaanisha kwamba unaogopa Mungu. Haleluya. Wakati unaotenda yale yastahili kwa kujificha kwako ni kumaanisha unadharau Mungu, haupendi Mungu, hauna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapotenda yale yanastahili kwa wazi na kwa kujificha, Basi Yesu naye atatenda katika maisha yako mahali popote utakapokuwa, ukifuata njia za Mungu, ukitenda yanayostahili mbele za Bwana, kunazo baraka, kuna ulinzi, kuna kutetewa, kuna kupiganiwa. Manake Mungu atatembea na wewe, maisha yako hutakuwa na shida, maana Yesu ako pamoja nawe. Hata shida ikitokea kubwa ya kiasi gani, naye Yesu ako pale akutetee na ondoe hayo matatizo. Hata kama shida itajiinua ya kiasi gani, Yesu atakuwa hapo, hakupiganie, hakutetee na atende mambo makubwa katika maisha yako. Manake ameona ako na mtoto anamuogopa, ako na mtu ambaye anamheshimu Mungu. In Jesus name, sema amen. Haleluya. Basi wokovu wa kweli mwanzo ni kumwogopa Mungu. Kuogopa Mungu ni mwanzo wa hekima kwa maisha yako. Katika ile hekima kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa, kuna ulinzi na kutetewa. Inua mikono yako, mwambie Yesu akupe neema ya kuogopa Mungu. Bwana, nakushukuru, asante kwa ajili ya upendo wako na kushukuru kwa kila moja. Kiharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu. Bwana, jinsi ulikuwa umenituma leo, nimenena na watu wako. Ninajua kuna mambo makubwa unaenda kutenda kwao. Kiharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu. Kila maroho machafu yanaweza kuwa yamejinua, yote nayateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Naitisha moto wako wa kipekee ukatawale. Bwana, achilia ulinzi wa kipekee kwa ajili ya kila moja. Tupe neema Bwana ya kuzidi kukuogopa, kuzidi kusimamia njia zako katika roho na kweli, ili upate nafasi katika maisha yetu Bwana. Ninaomba ukatende makuu kwa ajili ya kila mmoja wako. Kila maroho machafu yanaweza njinua, yote yasije yakafanikiwa kama Yesu. Bwana, ukajitukuze kwa ajili ya watu wako. Umenituma leo ukasema kwa ajili ya kukuogopa wewe Bwana, kwa ajili ya kuwa na neema ya kukutukuza wewe Bwana, kwa ajili ya kutupa neema ya kukutafuta Bwana, na utatenda mambo makubwa Bwana. Utafungua milango ya ajabu, utatenda ishara na miujiza kubwa kwa ajili ya watu wako wanapokutukuza, wanapokuinua, wanapokuwa na hekima yako Bwana, unaenda kujitukuza katika maisha yao. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, tenda makuu kwa ajili ya kila moja. Tukikataa kila kazi yote ya giza, tunakataa utawala wote wa shetani, kila maroho yanaweza nchinua kinyume, tumeyakataa, tukemekataa kila kazi yote ya giza katika jina la Yesu Kristo. Naitisha moto wako ukatawale Bwana, nguvu zako zikatawale kwa ajili ya kila moja kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutangulie, tuongoze kwa utukufu wako Yesu. Roho Mtakatifu tawala sasa, tupe neema ya kukuogopa Bwana mbele ya watu, hata wakati hatuko mbele ya watu Bwana, tukazidi kukuogopa, maana unasema hivyo ndivyo inavyokupendeza, ili upate nafasi kwa maisha yetu, ili utende makuu, upate nafasi ya kutubariki, upate nafasi ya kutuinua, waachilie neema ya kuwa na confidence mbele zako. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Songeni hapa mbele, kuna jambo unahitaji Yesu atende kwako. Songea hapa mbele kwa imani, mwamini tu Yesu, naye atafungua njia zako, maana anatenda. Nataka uje hapa na confidence na imani, usikuje kwa sarakasi. Kuja kwa ajili ya Yesu atende kwako, milango yako ifunguke. Sema amen. Haleluya. Kuja kwa ajili ya Mungu afungue njia zako na atende kwako, maana Yesu ana uwezo wa kujitukuza. Nimeona akitenda kwa wengi na hata kwako atatenda. Inua mikono yako mbele za Bwana Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru, asante kwa ajili ya kila moja. Kila moja akija hapo mbele, kuna lile jambo alikuwa anatamani kwa moyo wake. Kwa mapenzi yako Yesu Kristo, ninaomba ukajitukuze kuanzia sasa. Bwana, ukafungue njia zao.
Wanaotamani uponyaji wakapone, wanaotamani baraka na kazi wakapokee, wanaotamani kuinuliwa wakainuliwe, wanaotamani ulinzi wakapokee Yesu, maana ni kwa nguvu zako na uwezo wako wa kipekee. Nikisimama kinyume kila mipango yote shetani, kila mapepo, majini, maroho machafu yote yanaweza kuwa yamejinua kwa maisha yao, yachomeke sasa, yachomeke sasa. Natamka ukombozi, natamka kufunguliwa, natamka kuhuru kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yalikuwa yamejinua kinyume nao, yakachomeke, yakachomeke, yakaangamie, yakateketee kwa moto wa Yesu. In the name of Jesus. Natamka ukombozi wa kipekee, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru. Kila mapepo, majini, maroho machafu yamekuwa yakijiinua, chomeka, chomeka sasa, chomeka ukienda, chomeka ukienda kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuchomeka kila takisa wachawi, waganga, wafunga majini, fire is upon you now, fire is upon you now. Moto unatawala, moto unatawala, nguvu za Mungu zinatawala kila maroho machafu. Chomoka ukienda, chomoka ukienda. Naitisha moto wa Roho Mtakatifu, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale mahali hapa, zikatawale mahali hapa. Watu wa Mungu wakafunguliwe, watu wa Mungu wakakombolewe. Kila taki za wachawi, waganga, wafunga majini, fire is upon you now, fire is upon you now. Maroho ya uchawi na uganga, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka ukienda, in the name of Jesus. Chomeka ukienda, chomeka ukienda, in the name of Jesus. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yachomeke sasa, yachomeke sasa. Toka kwa maisha ya watu wa Mungu, toka kwa maisha yao, toka kwa anga yao, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Natabiria moto, moto wa Yesu, natabiria moto wa Yesu katawale sasa, moto wa Yesu katawale. Watu wa Mungu wafunguliwe, watu wa Mungu wakombolewe. Nikiharibu kazi yote shetani, in the name of Jesus. Maroho machafu yamekuwa kijiinua, yachomeke, yaangamie na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi, kila utawala wa shetani, kila utawala wa giza, na ukachomeke, na ukachomeke, in the name of Jesus. Kila maroho machafu yamekuwa kijiinua, yakachomeke, yakachomeke kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru, naangusha kazi yote shetani, maroho machafu toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vyote, kila mikataba, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala wa shetani toka kwa maisha yao, toka kwa anga yao, in the name of Jesus. Navunja kila mikataba, kila maroho machafu toka kwa anga yao, toka kwa maisha yao, in the name of Jesus. Kila mikataba yote chomeka ukiondoka, chomeka ukiondoka. Navunja utawala wote wa shetani kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka ukombozi, ninatamka kuwekwa huru. Nguvu za Mungu zikatawale sasa. Roho Mtakatifu akatawale kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea nguvu mpya, pokea neema ya Yesu Kristo. Nguvu za Bwana Yesu zitawale juu yako. Bwana akawapiganie, Bwana akawatetee na akatende makuu katika maisha yako kuanzia sasa, in Jesus name. Total deliverance. Amen.